Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Thea anauliza, je, serikali imefikia wapi katika mpango wake wa kurudisha reli ya Mtwara hadi Mbamba Bay na eneo la Mchuchuma? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Fred Mwakibete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia shirika la reli Tanzania TRC imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali kwa ajili ya ujenzi wa reli ya standard gauge ya Mtwara Mbamba Bay na matawi yake ya kuelekea Liganga na Mchuchuma. Aidha, taarifa hiyo ya upembuzi yakinifu na usanifu ilipendekeza kuwa mradi huu utekelezwe kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta umma na sekta binafsi, yaani Public Private Partnership PPP. Mheshimiwa Spika, ni matarajio yetu kuwa marekebisho ya sheria ya PPP yatakayofanyika hivi karibuni yatasaidia kuwapata wawekezaji kwa ajili ya kujenga reli hii muhimu. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kumwomba Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Mtwara na Ruvuma kuwa na subira wakati serikali inashughulikia, kwani swala hili litapewa kipaumbele na serikali katika mwaka wa fedha 23/24 ili kukamilisha taratibu za kumpata mjenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri na ya kuleta tumaini ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na maswali mawili ya nyongeza. Je, ni lini sasa mtaanza mchakato wa kuwashirikisha wadau kuhusu ujenzi huo? Swali la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari sasa kuambatana na Mheshimiwa Manyanya na Mheshimiwa Agnes Hokororo ili kwenda kufanya mikutano kwenye maeneo haya mawili, wananchi waelewe kabisa kwamba huo mradi sasa ni kweli utaenda kuanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala la mchakato wa kwanza katika ujenzi huu wa standard gauge kupitia mfumo huu wa Public Private Partnership kwa njia ya ubia, tayari tumeitisha kikao tarehe 15 wa mwezi wa 6 mwezi huu, ambapo kitashirikisha Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wizara ya Viwanda, Biashara na Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake zote pamoja na wadau wote ambao wanashiriki katika uchimbaji wa makaa ya mawe. Na kwa hivyo basi nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wa mikoa hii ya Ruvuma pamoja na Mtwara kushiriki katika mkutano huu pamoja na Lindi. Swali lake la pili, swala la kuambatana kwenda site. Mheshimiwa Spika, niko tayari kuambatana na waheshimiwa waliowatamka, Mheshimiwa Injinia Manyanya pamoja na Agnes Hokororo na yeye mwenyewe Ntara, ili tukapate kutoa elimu na kuelimisha wananchi katika maeneo hayo uwepo na ujio wa mradi huu muhimu katika Mtwara Corridor. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Palamagamba John Mwaluko Aidan Kabudi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Napenda kujua ni lini serikali itakarabati reli kutoka Kilosa Mikumi hadi Kidatu ili ianze kufanya kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Palamagamba Kabudi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amefuatilia jambo hili kwa ukaribu na tumetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa reli hii ya Kilosa Mikumi na tutaanza rasmi mwezi wa 7 mwaka huu kwa ajili ya kuihuisha tena reli hii ianze kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi miaka ya zamani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hadija Abud, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Watanzania tuna shauku kubwa. Je, ni lini reli yetu ya kisasa ya mwendo kasi itaanza kutoa huduma kwa wananchi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, reli hii ya mwendo kasi SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kilomita 300 itaanza kutoa huduma mwezi wa 7. Hivi sasa mwezi huu wa 6 tunategemea kupokea mabehewa yenye ghorofa na hatimaye mwezi wa 7 tutapokea kichwa, na kwa kuwa tayari miundombinu yote, testing na kila kitu kimeshafanyika katika njia hii, ipo tayari kwa ajili ya kuanza mara baada ya mabehewa haya yatakayoingia mwezi huu wa 6 na vichwa vitakavyoingia mwezi wa 7. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deus Sangu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itaanza kutekeleza mpango wako wa kujenga reli kutoka Tunduma mpaka bandari ya Kasanga na Kabwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Reli ya kutoka Tunduma mpaka Rukwa, katika mwaka wa fedha ujao tutaanza kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa awali. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kujua je, ni lini mabehewa 37 yaliyokuwa kwenye karakana ya reli yakikarabatiwa kwa ajili ya safari za Kigoma Dar es Salaam yataingia kwenye reli na kuanza kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, mabehewa aliyoulizia Mheshimiwa mbunge ni kweli tunakarabati mabehewa 37 na kila mwezi tunakarabati behewa 22, mbili za mizigo na 20 za abiria. Kwa maana hiyo, amini 20 za mizigo, 2 za abiria. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wasafiri wote kutoka Kigoma kwamba mwezi ujao mabehewa haya yataanza kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Spika.